Amen. Amen.
Amen.
The word that I have for you today, God gave me on the plane as I flew here.
Neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo nilipokuwepo mahali hapa,
Because Friday at the airport when I was coming to here, I had suffered a tragic loss.
siku ya Ijumaa nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa nina mahangaiko fulani katika mwili wangu.
My 10-year-old son, Joseph, was supposed to come with me this week to be with you here in Africa.
Mmoja wa watu ambao tulikuwa tunawategemea ni Bwana Joseph ambaye tulitamani tuwe naye hapa Afrika.
4 years ago, a prophet laid hands on my son and prophesied that one day he would build bridges here in Africa.
Miaka 4 iliyopita kuna nabii ambaye alitoa unabii kwa ajili ya huyo kijana wangu ambaye tulikuwa tuje naye kwamba yeye atakuwa ndio daraja la hapa Afrika.
And ever since then, I prayed over and over
Na nilikuwa ninamwomba Mungu mara kwa mara
that the promise of the Lord would come true in his life.
kwamba neno la Mungu lije kuwa kweli katika maisha yake.
And when I came here to Tanzania in February,
Na nilipokuja hapa Tanzania mwezi ule wa pili,
I knew that there was more for me and my family here.
na nilitambua kwamba kuna kitu cha zaidi Tanzania, manake ninakwenda kuunganisha ndugu.
And then when it became to come again, I wanted to bring my son with me.
Na nilipokuwa ninaazimia kuja mara ya pili, nilitamani sana nije na huyo kijana wangu aliyetolewa unabii.
So for weeks and weeks, we talked and dreamed and prayed for you about what this would be like for us to do this together.
Na wiki kadha wa kadha nilikuwa tunamuomba Mungu, tunamsihi Mungu ili Mungu afanye kitu ambacho kitathibitisha kwamba kweli alisema na sisi.
About a month ago, I looked my son in the eye and I told him, I did not pick your sister, I did not pick your brother, but I chose for you to come with me on this trip.
Mwezi mmoja uliopita niliwaangalia familia yangu wa kiume na wa kike, na nikamwambia yule wa kiume kwamba wewe tutakwenda pamoja Tanzania wakati nakwenda kufanya huduma ya Injili.
And so he spoke to his teacher and his classmates because he loves football. And so they gathered over $1,000 US to buy soccer balls or footballs for kids in your communities.
Kwa hiyo kijana wangu aliongea na mwalimu wake kumwomba ruhusa kwamba nitakwenda huko, na pale shuleni wakawa wamechanga mipira na vifaa vya michezo ili atakapokuwa anakuja aje navyo hapa.
He was so excited. And the day on Friday morning, we get all to the airport and we find out that there was a problem.
Na Ijumaa iliyopita tulipokuwa tunajiandaa, tumeshakusanya vitendea kazi vyetu, tunajiandaa kuja, basi akapata dharura ambayo ilimzuia yeye kufika.
And I was looking at the ticket agent, and she said, Joseph cannot come.
Na nilikuwa natafuta namna ambayo nitamwambia Josefu, wewe hutakuja hapa Tanzania.
I was confused. I was angry. I didn't understand because in 2 hours we were to get on a plane to come here.
Nilisikia vibaya, nijisikia kumwambia yani namna ya kumwambia, kwa sababu ni masaa mawili tu kabla hatujaruka kwa ndege ndio hiyo dharura ilijitokeza.
There was a technical issue with his passport that there was nothing we could do. He could not come.
Kulionekana kuna shida kwenye ile pasipoti yake, kwa hiyo dakika ya mwisho masaa mawili tu ikaonekana yeye hataweza kufika.
So I'm standing there at once a father and a pastor trying to figure out what to do.
Kwa hiyo nilisimama katikati kama mchungaji wake, lakini kama baba yake, kutafuta namna gani nitampa neno la kumtia moyo kwamba hutafika Tanzania.
I pulled aside my good friend Chris and asked him, I think I have done everything. What more can I do?
Niliongea na rafiki yangu Pastor Chris kwamba nimejaribu kufanya kila kinachowezekana, sasa nifanye nini katika nafasi wakati kama huu?
And Chris looked at me and he said, there's nothing more you can do. You need to go talk to Joseph.
Pastor Chris aliniambia, Pastor, huna la kufanya, umejitahidi kwa kila namna ulioweza, wewe kamwambie tu Joseph kwamba ahirishe kuja.
And my friend reminded me, you still have to lead even when it's hard.
Na rafiki zangu alimwambia, huna sababu ya kuogopa, bado unaweza ukawa na mwongozo mzuri hata kama hutakuja Tanzania.
So I got down on one knee and I looked my son in the eye and I said, buddy, I love you,
Kwa hiyo nilipiga magoti nikamwambia kijana wangu, Joseph, nakupenda,
but you cannot come on this trip with me today.
lakini unisamee, safari hatutakwenda pamoja.
And he was broken. He was hurt.
Alijisikia kuvunjika moyo, alijisikia kukata tamaa.
And I told him in a few months, we're going to go back to Africa, but you cannot come this day.
Nikamwambia kwamba miezi kadhaa ijayo, miezi michache ijayo, tutarudi tena Tanzania hata kama safari hutakwenda.
Amen.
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 Amen. So later that night, I'm on the plane crossing over the ocean.
Na tulipokuwa juu kwenye ndege tunakatisha bahari kuja upande wa pili,
And I was wrestling in my spirit with God.
na niligubikwa na Roho Mtakatifu tulipokuwa kule angani.
Because there's sometimes we don't understand the reason why God moves.
Unajua wakati mwingine hatuwezi kujua ni namna gani Mungu anafanya kazi yake.
There's sometimes when we don't understand that there's things that we don't understand.
Wakati mwingine tunajua kwamba kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui.
But even in our loss and even in our pain, God still knows.
Unajua hata wakati wa kupoteza, hata wakati wa hasara, bado Mungu yuko kazini.
And I felt God tell me to tell you,
Ninasikia Mungu ananiambia niseme na wewe,
just like when you have felt loss, so too the pastors you're speaking to will also feel loss.
hata kama unapitia hasara, hata unapitia hali ambayo hukuitegemea, lakini bado Mungu anazungumza na wewe.
Amen. And when the unexpected comes, what are you going to do?
Na siku zijazo wakati unapitia hayo mambo, utafanya mambo gani? Utafanya kitu gani?
Because it's not a matter of when, it is, excuse me, it's not a matter of if unexpected loss happens, but when it happens.
Kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani na muda gani utakutana na hali kama hiyo ambayo sasa itakubidi ufikiri mara mbili.
And I felt God just whisper to me, will you still have faith even when it's hard?
Nimesikia sauti ya Bwana inaniambia bado utaendelea kuwa na imani hata kama unafika mahali pa kukatishwa tamaa.
Pastors, I want to ask you that question.
Watumishi wa Mungu, ninapenda niwaulize swali hili la muhimu.
When things are hard, will you still have faith?
Je, hata wakati wa kupitia magumu bado utaendelea kuwa na imani?
Amen. What happens when a dream that you have heard from the Lord has not come yet to pass?
Inakuwaje wakati ndoto ulizoziwaza kwa muda mrefu matarajio yako yasipotimia?
What will you do when someone you trust betrays you?
Unaona vipi wakati mtu uliyemwamini na kumtegemea anapokusaliti?
What will you do when what you hope for has not just happened yet?
Unaona vipi wakati tumaini ambalo ulitegemea kabisa unapoona limeyeyuka, halijafika kama lilivyokusudiwa?
When all fails, when all is gone, when all you have is just yourself and God, what will you do?
Vitu ulivyokuwa navyo, hali ulizokuwa nazo nzuri zinapoondoka, je, bado utaendelea kuwa na imani?
And in the early mornings of that plane flight on Friday, I felt the Lord gave me this word for you.
Ilikuwa asubuhi na mapema Ijumaa tulipokuwa tuko safarini tunakuja, ndipo Bwana alipoliweka neno hili katika moyo wangu
That the only thing we have when all else fails is our faith in Jesus.
kwamba pamoja na hayo yote tunayopitia, jambo kubwa tunalohitaji ni imani yetu katika Kristo Yesu.
Amen. Because our faith is what started this journey, and our faith is what will keep us in this journey.
Amen. Kwa sababu imani yetu ndio ambayo itatusogeza mbele kwenye safari yetu. Imani yetu ndio ambayo itatusimamisha hata katika nyakati kama hizo.
Amen. For the choice that brought us into salvation is now the same choice that brings the fruit of your salvation.
Kwa hiyo ni imani hiyo hiyo ambayo ilikupeleka katika wokovu, ndio imani hiyo hiyo inaweza kukusimamisha hata katika nyakati ngumu.
Because our faith keeps us.
Kwa sababu imani yetu inatutunza.
Our faith holds us.
Imani inatuweka salama.
Our faith supports us.
Imani inatutegemeza.
Our faith strengthens us.
Imani inatutia nguvu
And when all else fails,
katika mazingira yote tunapitia.
our faith is what stays with us.
Imani itasimama upande wetu.
That what we stand on is secure.
Lakini tunajua kwamba tunaposimama imara ndivyo tunavyokuwa salama.
It's why inside I might be hurting because my little boy's not with me, but I still love being here and absorbing all that God has for me.
Haijalishi kwamba je, yule kijana wangu yuko pamoja na mimi kama tulivyokusudia, bali ni jukumu kwamba je, niko kwenye mstari ambao Mungu aliukusudia.
The devil wants you to run away from your problems.
Unajua shetani anataka wewe uyakimbie matatizo.
He wants you to hide away from all the things that are happening.
Yaani anataka wewe uwe mtu wa kuomboleza tu na kukimbia na kuhuzunika siku zote.
But God said, I didn't call you to be a hider.
Lakini Bwana anasema kwamba nimekuita hata katika hayo.
I didn't call you to be afeared.
Sijakuita uwe mwoga,
What I called you was to stand and to stand firm.
lakini nimekuita usimame, tena usimame imara.
Amen?
Amen.
The writer of Hebrews says this.
Mwandishi wa Waebrania anasema neno hili:
Now faith is the assurance of things hoped for,
imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo,
the conviction of things not seen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
For it is by that that men of old have gained approval.
Ni kwa imani hiyo ndugu zetu wa zamani walimwamini Mungu.
Faith is the things hoped for.
Imani ni jambo la kutegemeka.
Faith is the things that convicts our heart to what we know to be true.
Imani ni kitu kilicho halisi katika mioyo yetu.
And it's through faith that you get approval to God.
Na kupitia imani halisi ndivyo ambavyo tunaweza kumthibitisha Mungu katika maisha yetu.
So what do you do when all else fails?
Sasa unafanya nini hayo mambo yanapokwenda kama kuliko tofauti na ulivyotegemea?
You choose faith.
Chagua kuamini.
Now I want you to think of faith as water.
Naomba ufikirie imani kama maji. Tuna imani na tuna maziwa mengi ambayo kuna maji.
Now we know no matter what water looks like,
Na haijalishi maji yanafanana vipi,
water has the power to give us life, right?
maji yana nguvu ya kutupa uhai.
But we all know there's two different types of water.
Na tunaelewa kabisa tuna aina mbalimbali za maji.
Pure, clean water and dirty, nasty water.
Tuna maji safi na maji mengine ni ya kawaida. Unaweza kukutana maji pale juu, lakini pia chini kuna maji mengine yanatembea.
Water on the surface has maybe things where animals bathe in, where contaminants fall in. It's often dirty and cloudy.
Maji yaliyoko juu wakati mwingine yasiyotembea, kunakuwa na uchafu wa wanyama na nini, kunakuwa na maji ambayo si safi yako juu juu.
And sometimes for survival, we might have to drink from some dirty water.
Wakati mwingine tunaweza kutaka kunywa maji, lakini tunakunywa yale maji ambayo si safi.
But there's a difference of surviving and thriving, or living with abundance.
Okay. Kuna tofauti ya kuishi katika hiyo mipaka ya vitu safi na wakati mwingine tukaingia zaidi ya vile tunavyovifikiria. Na ndicho ambacho tumeamua kwamba tunatamani kupata maji safi, kwa hiyo ni lazima twende chini tuyatafute maji yaliyo safi.
Because wherever you've seen a well, you always seen green life and plants and beautiful things.
Kwa sababu tunapotazama uoto wa asili tunaona kijani kibichi kizuri na kinachopendeza.
So is the same for faith.
Hiyo ni halisi sawa na imani.
If you have a shallow faith, you're going to be moved by anything that blows upon the surface.
Unapokuwa na imani ndogo unaweza kuwa unaona vitu tu vya asili ambavyo ni vya kawaida kawaida, vya juu juu.
And sometimes when it's hard, sometimes when you have to just get through the day, you'll just drink from the surface.
Wakati mwingine unaweza kuwa na hitaji kubwa la kiu na ukajikuta unajaribiwa kunywa maji ambayo si safi, ambayo ni ya juu juu.
You'll just live by your emotions.
Yaani unaongozwa tu na hisia zako zinavyokusukuma.
You could be discouraged by what you see.
Unaweza ukatishwa tamaa na kile unachokiona kwa macho yako.
You could be saddened by what you hear.
Unaweza kuharibiwa na kile unachokisikia kwa masikio yako.
But we know what we see and what we hear changes from each day to the next.
Tunajua kabisa kile tunachokiona na tunachokisikia sio msingi halisi wa neno la Mungu.
But we are called to not have a shallow faith, but to have a faith that runs deep.
Hatujaitwa kwenye vitu vya juu juu vidogo vidogo, tumeitwa kuchimba chini kwenye imani ya kimungu.
Amen?
Amen.
And when the power of God is on our life, that spring bursts forth and fills our very soul.
Kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza kuchukua kutoka chini chini kabisa vilindini na ikakuinua kukuweka kwenye viwango vya juu.
And just as a well that runs deep will attract all the people far and wide, when you have a faith in Christ, people will see and they'll start asking questions about Jesus.
Kama ilivyo unapokuwa na kisima ambacho kimeenda chini kinachochukua maji safi na watu wengi wakaja pale kuchota maji, ndivyo ambavyo unapokuwa imani halisi unawavuta watu wengi.
But so many times we're like the shallow water and we wonder why People don't know the gospel around our lives.
Mara nyingi tumekuwa na imani ndogo, ni sawasawa na yale maji ya juujuu ambayo sio safi, na hii inasababisha watu wasielewe Injili.
And if the devil can trick you to act like the world, then the world will never want something different.
Na shetani anaweza kukushawishi kwamba haiwezekani kwa sababu vitu vyenyewe unaviona kwamba ni vidogo vidogo. Kwa hiyo shetani anatumia nafasi ile kushawishi watu wasiamini Injili kwa ajili ya vitu vya juu juu ambavyo tunaviangalia wakati mwingine.
For there are people around you who've just given up.
Watu wanaotuzunguka wanakata tamaa, hawaoni kitu halisi chenye imani ambacho tumekitoa chini.
There are people who will say, well, this is just how it is.
Kuna watu wanasema hawa ndivyo walivyo, ndivyo tulivyo.
But we read from the Bible that God says that there is more.
Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna zaidi ya hayo tunayoyaona yanayotukatisha tamaa.
And I want to challenge you today that if you're to go and win our friends and family, we are to live with a faith that runs deep, that calls for more.
Niko hapa kukutia moyo kwamba kama tunahitaji kitu chenye mguso wa kuwavuta wengine, ni lazima twende chini kabisa katika imani yetu, tumkute Mungu na neno lake.
Amen. I want you to have a deep faith that produces an attitude that reflects the source of God.
Tunatakiwa kuwa na imani ambayo italeta mabadiliko, hata watu wanaotazama wataona kitu tofauti na kile walichokitarajia.
I want you to have that faith that reflects a deep source, that reflects the will of God.
Tunatakiwa kuwa na imani ambayo itakuwa na mguso, hata watu wengine wakituona watakuwa wanamuona Mungu katika maisha yetu.
I want you to have a faith that's so deep that your behaviors and your actions reflects that of Jesus, not those who think they're from someone else.
Tunatakiwa kuwa na imani ambayo hata tukiiwakilisha kwa watu, watu watakapogusa watakuwa wanamgusa Mungu mwenyewe, maana watakuwa wanamuona kupitia maisha yetu.
Because faith without works is just words. It's dead.
Kwa sababu imani bila matendo imekufa, haifanyi kazi.
What use is it, my brothers, if someone says he has faith but no works?
Unasemaje ndugu yangu mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo?
The Apostle James says, can that faith save that man?
Mtume Yakobo anasema imani hiyo haiwezi kumwokoa mtu.
For if a brother or sister is without clothing and need of food, but only one of you says, oh, let's pray for them, will that do anything for them?
Ndugu zangu, watu wanapokuja kwako wanahitaji msaada, usiwaonyeshe maneno tu, vitendo.
If that passion doesn't actually make you give them clothes, what good is it, James says.
Kwamba mtu anapokuja anahitaji nguo, usimwambie nenda kaote moto.
Even so, faith without works is dead by itself.
Kwa hiyo imani pasipo matendo imeshakufa yenyewe.
It doesn't matter if someone says, you have faith and I have works. He says, show me a faith with works, and I will show you my faith with works.
Ni sawa na mtu anapokuambia wewe una imani, mimi nayo matendo. Nionyeshe matendo, nionyeshe imani, mimi nitakuonyesha matendo.
Pastors, the greatest faith that, or the greatest display of faith that you have is when all else fails, that you stand firm.
Watumishi wa Mungu, imani kamili haipo katika suala la kusema ninaogopa kufanya kile kitu ambacho ninakihofia, lakini jambo kubwa ni suala la kusimama na kile Mungu anachonitaka nifanye hata kama kinanitisha.
Hebrews 10:38 says this,
Waebrania 10:38 anasema hivi,
but the righteous one shall live by faith.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
But if he shrinks back, my soul has no pleasure in him.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
The devil wants you to shrink back.
Shetani anataka uwe mtu wa kusitasita.
The devil wants you to turn around.
Shetani anataka uwe mtu wa kugeuka nyuma.
The devil wants you to quit.
Shetani anataka ukimbie.
But the righteous shall stand in faith.
Lakini wenye haki watasimama imara kwa imani yao.
The righteous shall endure in faith.
Wenye haki wataendelea kuvumilia pamoja na imani yao.
The righteous shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
Amen?
Amen.
Because we cannot do anything in our own power,
Kwa sababu hatufanyi jambo lolote kwa nguvu zetu wenyewe,
but only in through the power of the Holy Spirit.
lakini yote tunayofanya ni kwa nguvu za Mungu ndani yetu.
So I say to you today, no matter what happens, stand in your faith that he who has begun a good work will see it through.
Nasema chochote unachokutana nacho, haijalishi ni kigumu namna gani, simama katika imani, utauona mkono wa Bwana.
Amen. Now, if we're honest, that's not easy to do.
Niwe muwazi, wakati mwingine jambo hilo ni gumu, linatugharimu.
There are situations that you're facing that has hopelessness.
Kuna mazingira ambayo tunakutana nayo yanatulazimisha.
There's situations you're facing where you don't know what to do.
Unafika mahali huelewi nini cha kufanya.
There's situations where you face that have helplessness.
Unafika mahali unaona kama huna msaada wowote.
There's situations that we face that we don't know how we're going to see tomorrow.
Unafika mahali unaona huelewi hata kesho, yani nafuu ya jana.
There's situations that we face where we have hurt,
Unafika mahali pagumu, hujui kama utapasuaje eneo hilo.
where we don't know how to get through the memory of what happened yesterday.
Yaani unaona kabisa mbona jana ilikuwa nafuu, haya yanayokutana nayo ni magumu.
And there's situations where we have hardship.
Hayo ni mazingira magumu ambayo yanakufanya ufikirie mara mbili mbili.
There's sometimes where we don't know how to just make it through today.
Na kuna wakati mwingine hata hujui leo nitakuwaje, nitaishije leo.
But thank God.
Lakini mshukuru Mungu.
But thank God.
Tunamshukuru Mungu
Because we don't live in the day to day.
kwa sababu hatuishi kwa sababu ya leo na leo.
We are called to live in eternity.
Tumeitwa kuishi umilele.
We're not bringing the earth up to heaven. We're bringing down heaven to earth.
Hatuvuti dunia tuipeleke kwa Mungu, bali tunamvuta Mungu tumlete duniani.
Amen?
Amen.
Jesus said, when you pray, pray these words: thy kingdom come, thy will be done, as on earth as it is in heaven.
Yesu alitufundisha kuomba, akasema ombeni ufalme wako uje, mapenzi yako yatimize kama yanavyotimizwa kule mbinguni kwa Baba.
There is only one who has already been judged, and it's not you.
Kuna mmoja tu ni mhukumu wa haki, sio wewe.
He has no hope for heaven anymore.
Yeye hana tumaini katika mambo ya dunia hii.
But everything we do is to give opportunity to everyone we know that heaven is still at hand.
Tambua ya kwamba katika mambo yote unayofanya yupo mmoja ambaye ameshikilia hatima ya ulimwengu huu na hatima ya maisha yako.
And amen. And pastors, if we didn't come to Jesus in our own power, we can't walk with Jesus on our own power.
Ndugu zangu, hatuishi kama tunavyotaka sisi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu, ndiye kiongozi wa maisha yetu.
Amen. We can't solve our own problems.
Amen. Hatuwezi kutatua matatizo kwa nguvu zetu.
We cannot see the future.
Hatuwezi kuiona kesho kwa akili zetu.
We cannot sort through the processes of our own today.
Hatuwezi kufanya mambo kwa mipango yetu tu tunavyojipangia sisi.
And we can't put the salve on the wounds of our heart ourselves.
Hatuwezi kupambana kwa sababu ya makovu yetu yale tuliyopambana, basi ni kwa nguvu zetu tuweze kufanikisha.
If you look outside these windows, you see we're in the dry season.
Unapoangalia huko nje kupitia madirisha, unaona kama kuna ukavu mwingi tu.
There's not much green grass or green flowers.
Hakuna majani mabichi, hakuna maua, hakuna kitu cha kuonyesha kwamba kina ukijani.
It's dusty and it's windy.
Kuna vumbi tu pamoja na hali
You have dust everywhere. Your clothes, your hair, your face, everything.
na.
The dust is everywhere.
Kwa hiyo vumbi liko kila mahali, tukitembea ni majasho tu, mavumbi tu na hali fulani ya ukame.
And by what we see, it's dry and barren.
Na kwa macho ya kawaida tukiangalia tunaona ni eneo kavu kabisa.
In the times of our hardships of faith, sometimes we have to hold on to the faith of another.
Na kuna wakati tunapopitia hali ngumu tunahitaji pia kupokea imani kutoka kwa wengine.
See, while we all might see dry and barren land right here,
Kama ambavyo tunaona kwamba hali ya ukame, ukavu tunayoiona kwa macho yetu.
where there's no water on the surface,
Yaani tunaangalia hakuna maji katika uso wa nchi.
Bishop Adele says it's time to build a well.
Askofu anasema sasa ni wakati wa kuchimba kisima hapa nje.
Because I don't see, amen, amen.
Sisikii amina kutoka kwenu.
Because I don't see water on the surface, I know there's water below.
Kwa sababu sioni maji juu hapa, lakini najua chini kuna maji.
Amen. And I see one day a building that's in an empty lot.
Amen. Na ninaona kama siku moja kutakuwa na tanki kubwa hapo na watu watakuwa wanakuja kuchota maji hapa.
Amen.
Amen.
Sometimes it's hard to have faith on our own.
Wakati mwingine macho yetu yanaweza kutudanganya, kutuonyesha kwamba hakuna tumaini.
But sometimes when we see the faith of another, it builds our own faith.
Lakini wakati mwingine imani ya mwingine inaweza kusaidia kuijenga imani yetu.
Let's stop looking at the dirt and the dust of what is here, but let's start looking at what is below.
Usiangalie kinachoonekana kwa macho ukiangalia nje ya dirisha, wewe angalia kile kilichoko ndani kwa jicho la imani.
Amen.
Amen.
So instead of feeling helpless and hopeless and hurt, what we start doing is start being hopeful.
Usiishi kwa kuangalia nje na kuwa na hofu na hofu. Wakati mwingine jijenge katika neno la Mungu linasema nini na maisha yako.
Amen. And we start seeing by eyes of faith.
Na anza kuona macho kwa jicho la imani.
We start speaking with words of faith.
Anza kuongea neno la imani.
And we start doing things with hands of faith.
Anza kufanya vitu kwa jicho la imani, unafanya kwa imani.
Amen. Paul says these words, and you were dead in your sin.
Paulo anasema kwamba mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu.
And you used to walk according to the things of this world.
Mlikuwa mmefishwa kwa sababu ya mambo yaliyoko duniani yakawafisha.
Everything you see is set upon by the prince of this world,
Mambo yote unayoona katika dunia hii yametengenezwa na kanuni za dunia hii
which is now at work in the sons of disobedience.
ambayo yalitengenezwa na maisha ya kutokutii kwetu.
Hear this now.
Hebu sikiliza jambo hili.
Among them too, you used to live the same way.
Na ninyi kati yetu tulikuwa katika hali hiyo hiyo.
You lusted in your flesh, indulging in all things that you see and you felt and you thought.
Mliishi katika maisha hayo na mawazo hayo kwa sababu kama ya baba zenu.
And everything you knew was children of wrath, just as the rest.
Kwa sehemu tulikuwa kama watoto wa uasi.
But God.
Lakini Mungu.
Again, say it with me, but God.
Sema pamoja na mimi, lakini Mungu.
Again, but God.
Sema tena, lakini Mungu.
Being rich in mercy because of his love, he loved you even when you were dead in your sin.
Kwa huruma zake, hata kama tulipokuwa wachafu, kwa huruma zake Mungu alituhurumia.
And he made us alive with Christ.
Akatufufua pamoja na Kristo.
And he raised us up in him.
Akatufufua na kutuketisha pamoja na Kristo.
And he seated us in the heavenly places in Jesus.
Akatuweka mkono wa kuume pamoja na Kristo Yesu.
Amen. And so in you and through you, he will show the riches of his grace because of Jesus.
Ili kupitia ninyi na kupitia neema ya Kristo tuone utajiri wa Kristo Yesu.
Amen. So, but God,
Sema tena, lakini Mungu.
in the problem, there's his presence.
Kulingana na matatizo tuliyokuwa tunayapitia,
In your future, there's his promise.
mbele yetu kuna ahadi nzuri.
In his process, there's his provision.
Wakati mwingine hauioni kwenye utaratibu unaodhania kwa akili zako.
And in the pain, there's his power.
Na wakati mwingine kuna maumivu kwenye kuifikia hiyo ahadi.
So I say choose faith.
Lakini nataka nikwambie, chagua imani.
So if you're taking notes, here's the first thing I want you to write down.
Kama unaandika, andika jambo hili.
Where there's helplessness of your problem, we are comforted by his presence.
Unapopitia katikati ya magumu, jitie nguvu kwa ahadi za Mungu.
Because by faith we know he is close, he remains.
Kwa sababu kwa imani ninajua yuko pamoja na mimi.
Sometimes words of comfort help. Sometimes when things go bad, words of comfort does help us.
Wakati mwingine unapopita mambo magumu ni kama neno la imani halikusaidii vile.
But you know what I found? When there are things that are so difficult, so deep, that create a deep loss, words fail.
Unaangalia kwa macho ya kawaida unaona kama hakuna tumaini, hakuna nuru, hakuna mwanga, lakini nataka nikwambie hata hapo bado amini tu.
Sometimes the things that you're going through, an encouragement from a brother or sister is enough.
Wakati mwingine tunavunjwa moyo hata na ndugu zetu na jamaa zetu wa karibu wanatuvunja moyo.
Sometimes we could put on some praise music and we could worship with the Lord and it's enough.
Na wakati mwingine hata kucheza mbele za Bwana, kujifurahisha katika Bwana inatosha.
But sometimes the grief is so difficult, the hardship is so difficult that the best thing that comforts us is when a brother or a sister just stands there with us.
Na wakati mwingine unapopita katika mazingira hayo inatosha anapotokea ndugu, jamaa, rafiki kusimama na wewe kwenye matatizo yako, hilo nalo linatosha.
There's a friend of mine who lost his little baby boy.
Yuko rafiki yangu mmoja alikuwa amepoteza binti yake mdogo.
And when I found about it, there was nothing I can really say.
Nikawa nawaza nini sasa cha kumsaidia huyo rafiki yangu.
But I went over to his house that day, and all I did was just be with him and hug him.
Lakini nilipofika pale sikusema neno, nilienda tu nikasimama kaa karibu naye nikamshika tu hivi.
Pastors and members, there's the same with God. Sometimes the words of the Lord are enough. His songs are enough. But in our most difficult times, his presence is what we need and is more than enough.
Watumishi wa Mungu, ndugu zangu, wakati mwingine mwenzio anapopitia hali ngumu, uimbaji unakuwa hautoshi, lakini kule kukaa karibu naye tukamshika bega hivi inatosha sana.
Amen?
Now, this is why it's most important,
Hivi hili ndilo jambo la muhimu sana.
because we've heard from our sister today about her conversion from Islam,
Kwa sababu tumesikia ushuhuda wa dada yetu hapa namna gani alimfahamu Kristo.
that all religions have words of comfort.
Neno zuri la faraja.
All philosophies and religion have words of praise.
Hakuna dini ambayo ina neno zuri la kwamba wewe ndio neno zuri la kukutia moyo.
But there's only one God who's still alive and remains.
Lakini ni neno moja tu kutoka kwa Mungu linaweza likatuinua.
Amen?
Amen.
See, the reason why this is so important, because only Jesus is alive.
Kitu gani kinatupa ujasiri na nguvu? Ni kwamba Yesu Kristo yuko hai.
Only Jesus has the power to stand with us.
Yesu ndiye mwenye nguvu ya kusimama karibu na sisi wakati wa matatizo.
And that is the promise that keeps us when we are helpless.
Hilo ndio neno la matumaini linalotufanya tuendelee kusogea mbele.
Paul says, praise be to the God, the Father of all compassion and the God of all comfort,
Paulo anasema na atukuzwe Mungu Baba wa utukufu, Baba mwenye huruma,
who comforts us in all of our troubles so that we can comfort with the comfort that we receive.
anayetutia moyo wakati wa matatizo, ili na sisi tuwatie moyo wengine wanaopitia kwenye shida. Je, huwa unakwenda kwa ndugu yako mpendwa anapopitia mambo magumu kuonyesha moyo wako wa Ukristo anapokuwa na shida?
That before they see you, they see the light of the Holy Spirit shining all about you.
Na unapofika hapo hakuoni wewe, anaona pendo la Mungu linang'aa katika maisha yake.
Because no matter how hard life is, no matter what you go through, no matter how dim you may see it yourself, that does not affect the power and the presence of the Holy Spirit.
Kwa sababu haijalishi unapitia mazingira gani, hali gani, maneno gani, lakini uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe unatosha.
Amen. For just when it's the hardest of times, in the darkest of times, the light shines the most. When you're going through your hardest time, God's presence can be seen the most.
Kwa sababu popote unapopita, chochote unachokifanya, hakuna jambo kubwa kama uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na mimi.
Amen.
Amen.
Because Jesus says he is closer than a brother.
Yesu anasema kwamba ametuita kama kaka na dada katika Kristo Yesu.
And if you and I, who are just humans, mortal, if we would provide our presence to those we love, how much more would Jesus provide for us?
Kama sisi kama binadamu tunaweza tukapendana na tukapeana zawadi, si zaidi sana Baba yetu wa mbinguni anavyotupenda na kutupa zawadi zake.
Amen. Sometimes it's not hopelessness, but we feel helpless in what God's called us to actually do.
Wakati mwingine unaweza ukajisikia kama hufai sana, yani huna thamani, lakini ndio kipindi hicho Mungu anakuona wewe ni jembe jembe kweli kweli la kwake.
Maybe our words fail, our intelligence fail, or things that we built doesn't work out.
Wakati mwingine mwisho maneno yako yanakaa kama vile huna neno la maana yote ya kusema, lakini bado Yesu ana neno zuri kwa ajili yako.
Amen. And we get discouraged and we get depressed or sad because we're still called, but we don't know how to do it.
Na unasikia kama vile huwezi ukasogea, huwezi ukainua hata mguu, lakini Bwana anasema bado ninakupenda hata katika mazingira hayo, nakupenda mwanangu.
So the second thing I want to tell you is that where there's helplessness in the process, we're called forth by his promise.
Jambo la pili ambalo nataka nikwambie ni kwamba kuna mchakato katika kufikia hizo ahadi ambazo Mungu amekuitia. Mwisho, wakati wa mambo magumu ndio wakati wa kudhihirisha ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Isaiah says, surely our griefs he bore on himself.
Isaya anasema kwamba hakika aliyachukua masikitiko yetu,
Our sorrows he carried.
alizichukua huzuni zetu.
Yet we ourselves see him as smitten, afflicted, and stricken.
Tulidhani kwamba amepigwa na Mungu.
I want you to realize no matter what you go through, the hardships, the hopelessness, the helplessness, all of it,
Nataka utambue kwamba katika hali yote unayopitia, mazingira yote unayokutana nayo,
we have faith because Jesus already went through it first.
tunayo imani katika Kristo Yesu mwenyewe.
Jesus already went through it before he called you to follow his lead.
Yesu aliyafahamu unayopitia na alishapita mwanzoni. Anapokuchukua wewe tayari alishatengeneza mazingira wewe kupita salama.
Pastors, do you have faith no matter how helpless it gets, you can be assured that he is remaining with you? Do you have faith no matter how hard it gets, you can be convicted he will remain with you?
Unapokuwa na imani utatambua kwamba uko pamoja naye, lakini pia kuna mambo anatoa kwa ajili yako.
Do you have faith no matter how hopeless it gets, you can be convicted that he will restore that what the devil has taken from you?
Ukiwa na imani utaamini kwamba hata kile ambacho adui amekichukua, hata kile pia kitarejeshwa.
Do you have faith that as you go through the steps, the day-to-day, his practices and ways will relieve any hurt that may come to you?
Utapokuwa na imani kama Mungu anavyokutaka, hutakuwa na shaka katika mazingira yote, hata kama ni ya maumivu unayoyapitia.
And do you have faith that as you experience hardships, that God's power will give you relief?
Unapokuwa na imani ndipo Mungu anatoa nguvu ya kukutoa katika mazingira hayo magumu ambayo utakuwa unayapitia.
Because remember, it's not if we go through those things, but when.
Kwa hiyo ni kwa sababu tu utakuwa katika neno la Mungu unalopitia, na si kwa sababu ya macho yanapokuonyesha kwamba ni hali ngumu.
I want to tell you you're not alone today.
Nataka nikwambie kitu hichi jioni ya leo.
I want to tell you that he remains in with you. He remains with his presence near you.
Nataka nikwambie yupo jirani na wewe, amesimama Bwana kukutia nguvu.
That God is with you.
Mungu Emmanuel yuko pamoja na wewe.
That we are with you. I want to tell you that you're not hopeless today.
Nataka nikwambie huna sababu hata moja ya kukata tamaa.
That what was dead, he will resurrect into life.
Lazaro alikuwa amekufa, lakini kwa neno la Bwana aliinuka akawa mzima tena,
Because he promises eternal life.
kwa sababu Mungu alimwahidia uzima wa milele.
He promises kingdom authority here on earth.
Alituahidia uzima tukiwa hapa hapa duniani, uzima tele.
You are not destroyed in your hurt. You are not crushed in your hurt.
Huwezi ukajikatia tamaa wewe mwenyewe.
He will provide all healing that you need.
Yeye ndiyo mtoaji wa uponyaji hata wa afya yako.
But will you have faith to believe?
Lakini jambo la msingi, kuwa na imani katika Mungu.
You are not overwhelmed in your hardships.
Unaweza ukazungukwa na mazingira magumu,
He restores by his power.
lakini anasema atakuhuisha kwa nguvu yake.
He holds your feet strong and secure.
Atakushika na kukuweka salama kwa mikono yake.
I want you to be encouraged by the good news of Jesus.
Nataka utiwe nguvu na neno kutoka kwa Yesu.
I want you to get angry of the devil's trying to do.
Nataka umuone shetani ambavyo ni muongo na ambavyo amekutungia hila za kukutoa kwa Mungu.
I want you to be confident about what God is calling you to do.
Nataka utiwe moyo na ufarijike kwa maneno kutoka kwa Mungu.
And I want you to have faith to remain that he will do it.
Nataka pia uwe na imani ya kujua nini cha kufanya katika maisha yako.
So what are you looking at?
Kwa hiyo unaposimama mbele za Bwana,
Are you looking at the dirt and the dust and the winds around us?
unapoangalia vitu nje ya dirisha unaviona kama vile havijakaa sawa,
Or will you believe that there is something to sustain us below us?
au utakuwa na imani kwamba huku chini kuna habari njema, kuna mambo mazuri, badala ya kuangalia kwa macho hivyo unavyoviona.
Isaiah says, do you not know? Have you not heard?
Isaya anasema kwamba je, hamjajua? Je, hamjasikia?
The everlasting God, the Lord, the creator of the earth, does not become tired or weary.
Huyu Mungu wa milele hasinzii wala halali.
He gives strength to the weary.
Huwatia nguvu waliokata tamaa na kuchoka,
And to him who lacks all things, he increases power.
na humzidishia nguvu yeye ambaye hana uwezo.
Though youths grow tired and weary, and vigorous young men stumble badly, those who wait on the Lord will gain new strength.
Haya, vijana watakata tamaa na kuzimia, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
They will mount up with wings like eagles. They will run and not get tired, and they will walk and not faint.
Watakwenda kasi, watazimia, watapanda juu kama tai.
But do you know what I saw last week?
Lakini unajua kitu gani nikiona ukilopita?
When we were in the National Forest, the Tarangire National Forest. Did I say that right? The National Forest? How do you say that correct? Tarangire National Forest. On Monday, we were there.
Okay, anasema siku ya Jumatatu kulikuwa na jambo fulani la kitaifa.
We saw an eagle hanging around with birds who could not fly.
Tulimuona tai aliyeshindwa kuruka.
An eagle who's destined to soar, an eagle who is destined to fly,
Tai ambaye alizoea kupaa juu, tai ambaye alizoea kuruka mbali,
was walking on the ground with birds who could not fly.
lakini amefika mahali anatembea chini, hawezi hata kuruka.
You can have all the understanding, the power, and everything that God gives you.
Unaweza kuwa unafahamu ahadi nyingi na mambo mengi ambayo Mungu anaweza kukwambia,
But if you see yourself as a chicken, you're never going to fly like an eagle.
lakini ukiangalia chini unaweza ukashindwa hata kuruka kama tabia yako ya kuruka ilivyo.
Out in Tarangire National Forest, on Monday, we were there.
Okay, anasema siku ya Jumatatu kulikuwa na jambo fulani la kitaifa.
We saw an eagle hanging around with birds who could not fly.
Tulimuona tai aliyeshindwa kuruka.
An eagle who's destined to soar, an eagle who is destined to fly,
Tai ambaye alizoea kupaa juu, tai ambaye alizoea kuruka mbali,
was walking on the ground with birds who could not fly.
lakini amefika mahali anatembea chini, hawezi hata kuruka.
You can have all the understanding, the power, and everything that God gives you.
Unaweza kuwa unafahamu ahadi nyingi na mambo mengi ambayo Mungu anaweza kukwambia,
But if you see yourself as a chicken, you're never going to fly like an eagle.
lakini ukiangalia chini unaweza ukashindwa hata kuruka kama tabia yako ya kuruka ilivyo.
Pastors, you're not a chicken.
Watumishi wa Mungu, sisi sio watu wa kuku, sisi sio kuku wa kutembea chini.
God's called you to be an eagle.
Bwana ametuita turuke juu kama tai.
But the only way you'll ever fly is if you know that you're an eagle.
Na jambo moja litakalokufanya uruke ni pale utakapojitambua kwamba mimi sio kuku, mimi ni tai wa kuruka juu.
Amen. The devil wants you to bounce around on the ground like a chicken.
Shetani anataka ujifahamu wewe ni kuku tu wa kukwarua kurua chini, wa kukaa chini. Yaani anakuondolea mawazo kabisa wewe ni wa juu.
And if he could deceive you, he'll keep you on the ground.
Na kama utaelewa kwamba anakudanganya, wewe utaendelea kutukwarua kwarua hapo chini.
But where is your faith today?
Lakini leo ni siku yako ya kuwa na imani kuruka juu.
And who are you looking at? Who are you looking at?
Ni nani unayemtazama?
If you look up, your legs and your feet will bring you where you look.
Kama unaangalia juu, miguu yako, mabawa yako yote yataelekea huko juu na kukutazama.
Amen.
Amen.
Now, as we close today, I want to ask you two things.
Sasa tunapohitimisha, nataka nikuulize mambo mawili.
In your heart, what do you see?
Unaona nini kwenye moyo wako?
Do you see a land that is dry, or do you see a land that is full of clean water?
Je, unaona nchi kavu iliyokauka isiyokuwa na umande wote, au unaona chemichemi na kina kikubwa cha maji?
I want you to start right now. Think for a moment, all the areas of your life.
Naomba uangalie maeneo yote ya maisha yako.
Where are the areas that you have lost faith?
Angalia lile eneo ambalo unaona umepoteza imani,
But God is calling you to have faith.
lakini Mungu amekuita uwe na imani.
Can you close your eyes with me to focus?
Hebu funika macho yako ufikirie kwa makini.
And I want you to ask the Holy Spirit,
Nataka nimwombe Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, will you show me the areas that you need to give me, that you will increase my faith?
Mwambie Roho Mtakatifu, hebu nionyeshe maeneo yale ambayo natakiwa niongezeke imani.